Vya dimba la Benjamin Mkapa leo hii vinaakisi kile ambacho tunaenda kukitazama saa 11 jioni. Tuko na mwananchi hapa akiwa na uzi wake huu wa vidotidoti, uzi wa manjano, uzi ambao Young Africans wamekuwa wakiuvaa kwenye mechi zao za ugenini. Leo hii mnaenda kukutana na mtani.
Ndio.
Mmetoka kujeruhiwa. Mtani anasema anaenda kupiga kwenye mshono. Wewe kama mwananchi unaingiaje kwenye mchezo huu wa leo?
Yaani sisi kama Da Young African, kati ya mechi ambazo huwa hatuzifikirii, tunafanya maandalizi ya kawaida, ni mechi ya Simba, mechi ya mtani.
Ndio. Ndio.
Ni mechi ambayo tuna uhakika nini tunakwenda kufanya.
Ndio.
Tunawajua, tunajua wapi pa kuanzia, wapi tunaishia. Hawa ni wa kwetu, tunajua muda wao, dakika zao. Nadhani then kila mtu ataona baada ya dakika 90 hawa wanakufa goli mbili.
Yes, mmekuwa kama mkiionea hivi Simba ndani ya mechi tano za hivi karibuni mmeweza kushinda kwenye mechi tatu, kutoka sare mechi mbili.
Ndio. Ndio.
Kipi hasa ambacho kinawapa kiburi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo ikiwa mmetoka kujeruhiwa kwenye michuano ya kimataifa?
Nafikiri toka tumetoka kujeruhiwa kwenye mashindano ya kimataifa, tunaangalia kwanza hii mechi ya leo, mechi ya dabi, tuna uhakika huyu ni mtani, lakini ni mechi nyepesi, afadhali hata ya Mtibwa.
Ndio. Ndio.
Hii mechi sisi tuna urahisi sana, tunajua jinsi ya kuimaliza kuliko huyu Mtibwa anatusumbua, Azamu anatusumbua, lakini tunapokuja kwenye mechi ya mtani tumemzoea sasa hivi.
Yani ni heri kucheza na Mtibwa. Wanataka kusema mtani hana changamoto yoyote.
Mtani hana changamoto yoyote, kama tulimsumbua kwenye timu ya kina Sapong. Sasa leo hii tuna Aziz Ki, Fiston Mayele, nini cha kutusumbua unadhani?
Bwana mtani mwenyewe anakusikia hapa.
Nafikiri amesikia.
Mtani hapa, mtani wako anatamba sana.
Anatamba, namsikia.
Leo hii unaona ukienda kuirudisha ile heshima ambayo ameichukua, ameipoka kutoka kwako kwa muda mrefu,
Leo mtani nampiga vizuri tu bila hata matatizo.
kama kasimama.
Kama kasimama. Unajua kuna kitu kimoja.
Ndio.
Simba hii ni mechi tunasema kama mazoezi.
Ndio.
Hii mechi ni mazoezi. Kwa sababu nakwambia kwa nini mazoezi? Tunaenda kimataifa. Huyu anarudi nyumbani. Leo Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba kama anavyokadiria yeye. Simba tumeshikamana letu hili moja. Yaani leo namfunga Yanga. Namfunga Yanga na ombi moja tu. Naomba yule mwandalizi aliondoa pambano la Shabani Kaoneka na Mandonga. Leo tunavyompiga Yanga, yule aliyodhamini ile pambano arudishe lile pambano tena. Umesikia? Kipigo cha leo KO aliyopigwa Mandonga ndio KO anayepigwa Yanga leo. Leo tunampiga Yanga, namuomba yule mdhamini aliyodhamini ile pambano la Mandonga na Shabani Kaoneka lirudiwe tena. Na wao wakisema kwamba kama leo tukifunga tu, akisema tumemwonea, aombe mechi hata kesho.
Ina maana Yanga mnaipiga kama Mandonga vile.
Tunampiga kama Mandonga.
Jinsi gani inaonyesha mechi anaiogopa. Yeye anasema anakuja kufanya mazoezi mechi ya Yanga. Yanga kimataifa hatujatoka, sisi tupo. Msimu uliopita wametamba kupitia hilo kombe la shirikisho, umecheza robo finali. Sasa iwaje sisi leo tunacheza shirikisho ionekane kwamba hatupo kimataifa?
Lakini wanachotamba ni kwamba klabu bingwa mmetolewa.
Muulize swali moja.
Sahihi.
Ndio.
Tumetolewa klabu bingwa, tumeshuka shirikisho. Hata wao msimu uliopita walitolewa.
Shirikisho amefuzu.
Kwani tupo kombe gani sisi?
Shirikisho amefuzu.
Acha habari ya kufuzu, tupo kombe gani?
Swali.
Shirikisho.
Ambao hawajafuzu hawapo hata shirikisho.
Mpaka leo hajafuzu.
Yanga hana mechi ya shirikisho.
Yanga hajafuzu shirikisho.
Tuna mechi ya shirikisho hatuna.
Yanga hajafuzu. Kwa sababu gani? Nikwambia hajafuzu. Mpaka leo akipangwa makundi yeye hajapangwa. Hayawezi kupangwa.
Bado.
Yeye ana mechi ya Ndondo Cup kwenye shirikisho.
Nani kapangwa?
Unanielewa?
Bwana, lakini mtani hapa anatambia kwamba yule Tuisila Kisinda amerudi.
Kuna timu ishapangwa shirikisho.
Hakuna cha kurudi.
Fiston Kalala Mayele ambaye
Hakuna cha kurudi.
Amewazoea.
ana goli tatu ndani ya mechi tano alizokutana na mtani amewatungua.
Wewe Usain Bolt unamjua?
Vipi leo hii mnaenda kukutana na wachezaji hatari kutoka kikosi cha Young Africans?
Tuisila Kisinda kama Usain Bolt. Usain Bolt alienda mazoezini Manchester United. Akapigiwa mpira akakimbia akawacha mpira. Unanielewa hivyo? Kwa hiyo Tuisila Kisinda kama Usain Bolt tu. Ni mchezaji ambaye hawezi kutuhangaisha. Yaani kwanza kwambia Simba sasa tubabeke na historia. Ukisema sijui Mayele alishinda mechi ile, Sako mbona alishinda? Tumetoa historia. Leo tumeweka nguvu yetu ni kumpiga mtani. Tunampiga mtani.
Ili akienda kimataifa akajifundishe kwamba wale Simba sio watu wa mchezo mchezo. Simba sisi sio watoto wadogo. Simba ni wakubwa wa kimataifa. Simba iko mjini, Yanga iko shambani.
Mtani unamsikia?
Atambue hii mechi sio ya kimataifa. Hii mechi ya mtani.
Ndio.
Hii ni mechi ya mtani, hii sio mechi ya kimataifa. Kwa hiyo aje kama atakuja na matokeo ya kimataifa, asubiri nini ambacho atakikuta ndani ya pitch.
Yes. Ikikubidi kupanga kikosi ambacho una uhakika kinaenda kinamtungua mtani, golini anaanza nani, mbele anamaliza nani?
Mtani leo anafahamu kabisa golini Diarra, fullback ya kulia anaanza na Kibwana. Fullback ya kushoto anaanza na Kibwana, fullback ya kulia Juma Shabani. Hapa namba 4 hapa atacheza Dickson Job, Mwamnyeto atamaliza namba 5. Namba 6 hapa anaanza na Yannick Bangala Litombo.
MVP.
MVP. Nafikiri anafahamu shughuli yake. Hapo katikati, hapa namba 7. Namba 7 ndaanza na Aziz Ki. Nambari 8 ndaanza. Nambari 8 nianze na nani wewe unataka? Maana no wapo wengi.
Anakuja kutaja mchezaji.
Nashindwaje kumtaja mchezaji? Khalid Aucho Stars. Nambari 8 hapo. Center back, center forward hapo. Nambari 9. Wewe mwenyewe unajua yule yule mzee wa kutetema. Saja wewe, nani huyo?
Yaani hamna
Nambari 10 Faisal Salum.
leo atetema.
Huku kushoto nachagua akianza Faridi Musa. Sahi nikianza na Tuisila Kisinda.
Yanga tamu.
Yeye tu. Sasa sijui nianze na nani.
Kwambie lolote.
Apange kikosi hataji hata mmoja wa sabu.
Sikwambie kikosi. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Bwana mtani, maliza na kikosi. Maliza na kikosi.
Kwanza nikwambie Simba leo kikosi chake Bombardier. Manula. Sasa mimi sikuanzia hapa chini. Naanza juu nashuka chini. Sawa. Generali wa majenerali.
Ndio.
Unamsoma eh?
Moses Phiri.
Ehe, magoli yani huyo ukitaja malizana magoli. Akitoka huyo mwamba huyo. Shida kwako utajua. Utajua wewe sasa, utajua wewe. Njoo huku, unajua unajua.
Kwani umemwambia apange kikosi? Si ndo maana yake?
Mimi nikwambiaje? Namba 1 Manula. 2 anakuja hapa anasaidiana. Leo tuna mawili. Kennedy Juma tumweke. Hatutaki huyo aanzi. Tunamchukua yule mwenye kuchapa bakola Inonga Baka. Sawa. Leo Shemzoei anarudi dimbani.
Shomari majeruhi.
Wameambiwa hawa sio Simba.
Wameambiwa
Wameambiwa hawa takataka. Wewe huyu anajuaje habari za Simba wakati takataka?
ndio.
Wewe sio Simba, mimi ndo Simba nakwambia. Shomi Zoe leo anarudi dimbani. Umesikia? Simba hiyo anarudi. Tukitoka hapo kwa anarudi anasogea, tunamweka leo tukiachana na kama Shomi Zoe
Saidie.
Wako.
tunamchukua Mwinuke, tunamsogeza pale juu. Sawa.
Jimson majeruhi.
Kila mchezaji atakuwa majeruhi.
Official. Ashakuwa official.
Kila mchezaji hata nikisema Israeli Mwenda atasema majeruhi.
Haujasikia official.
Officials wanazitoa wao tu. Yaani taarifa za wachezaji wa Simba kwa majeruhi wanazitoa wao.
Kaka wewe mwana Simba hujui kwamba Mwinuke ni majeruhi?
Mazoezini alienda lini? Kabla mimi sijafika hata kuelezea wachezaji.
Waulize mwana Simba mwenzie amtajie.
Majeruhi alienda lini kwenye mazoezi ya Simba?
Na tumalize na kikosi.
Jimson Mwinuke. Sawa. Tunamsogeza pale. Anakuja Mkude Simba. Toka Sedo Kanuti. Sawa. Akitoka Kanuti tunamsogeza Mzamiru Yassin. Sawa. Chama tunamsogeza pale pembeni Okra. Sawa, Magic huyo. Okra tunamleta hapa Kibu Dennis Mwamba Prosper huyo. Tuna mtoto kunyunyiza ubani. Leo nanyunyiza ubani. Si wataji kwa sababu wenyewe anajua magoli yao kalaa. Tunamalizana Moses Phiri magoli.
Mbona bubu hapa la uwanja wa Taifa?
Kikosi cha Yanga leo nakwambia Yanga leo apindui uwanja huu.
Ongea leo bubu hapa.
Waingie pekupeku kule na kuingiaga kule. Kule na kupitaga pekupeku kule. Wapitie kule lango la fire. Yanga leo apindui shamba la bibi hapo uwanja huu. Leo Yanga Benjamin Yanga tunamua goli 3.
Bwana, watani hao wanakwambia leo kila mmoja akiwa anamtambia mwenzie. Yanga akisema anaimaliza mechi mapema, Simba akikwambia leo Yanga hapindui. Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha kwamba upitwi na kitu. Tambo ni kama hizo na zinaendelea mpaka saa 11 ambapo tunaenda kushuhudia timu hizi zikiingia kunako nyasi za Lupaso, sahani la Lupaso kwenda kutupa matokeo bora kabisa hapo majira ya saa 1 usiku. Nani atakuwa ameondoka na alama tatu au kugawana alama, yote ni kusubiri na kuona. Ayoma TV, shukran sana.
Na mchezaji.